Huyo namuendea kwake umbwa itakuwa Ibrahim sijui nini.
Huyo tunamwendea. Si ndiye amerudisha Freddy kwanza mbwa yeye.
Huyo ni yeye amefanya Freddy arudi. Taonana.
Tunamwendea this time round.
Nasikia mkubwa.
Amekukosea na nini?
Oh, sijali.
Hiyo tunakujia huyo.
Huyo mwambie penye ndamshikia. Hai.
Tunakata makende.
Yaani ati anafanya ati hadi huyo Freddy arudi anaona akiwa na connection atajua ajui. Atajua wagenge ndo kusema. Ako Stambui, tulie uone. Huyo Ibrahim huyo. Huyo nipe wiki moja, nikikosa kumpata ujue mimi ni kehe.
Alafu sasa Freddy.
Freddy nikitaka tu ni mara moja.
Hapa namsikia Chorea akisema atamtafuta Ofisa Ibrahim. Hapa tuambiane tu hapo hapo kwa comment section, mumefikiriaje hapo? Kwa sababu hapa ni kama Ibrahim alienda kwa Chorea akamwambia itabidi u cleanse jina yangu, unisafishie jina yangu. Ndio anataka kumsafishia jina kwa kusema, kwa kucheza na akili zetu kusema ya kwamba atamwendea Ibrahim, Ibrahim atakuwa yolia kwa miguu yake hapo. Kwa sababu acha niwarudishe nyuma kidogo. Ibrahim alipokuja kwa ofisi hiyo siku, hakukuja kwa uzuri. Alikuja kwa ofisi hiyo siku, nia yake ilikuwa ni kumbeba Dev aende naye, Dev aende amuoneshe kwenye mama Chorea yuko na wandugu zake. Lakini thank God Officer Charles aliingia mapema na akafanya nini? Na akamsaidia, wakaongea, wakasuluhisha hiyo maneno. Haya, ule aliyekuwa pia amemtuma katika hawa wakubwa ambao wanashughulika na hii maneno, ule aliyekuwa amemtuma ni kama alirudi akamwambia, hukuenda vizuri, ulienda na fujo, go and gain their trust by behaving nice, behaving good, because you catch more bees with honey and vinegar. Sasa hapa yeye ilibidi afanye nini? Aje kwa uzuri, kwa kujifanya ametutafutia ofisa ambao wale ofisa walienda wakianza kumharass Dev. Nia yao ilikuwa ni wamuue Charles, kwa sababu Charles ndio alikuwa he is ready to die for Dev mpaka Dev apate haki yake. Sasa na Charles ni mtu apendi hongo. Sasa ilibidi they had to, walikuwa wanataka to get rid of Charles, na Mungu tu naye akasaidia, ikawa vile ilienda. Sawa. Tukikuja tukiangalia sasa, Njagi alikuja kwa ofisi akasema nini? Akasema Land Cruiser inakuja ikisupply maguns kule, inakuja ina supply madawa na inakuja ina supply na vyakula. Na hiyo Land Cruiser kila saa mnaiona ikipita huko kando. Jana ilikuwa inapita ni kama tractor inalima kwa shamba, inaenda up and down, up and down, up and down. Haya, alivyogusa pia Njagi alivyogusa akasema kuna V8 pia inakuja kule. Mliona body language nani? Ibrahim aliangalia haraka Dev kwa sababu Dev anaijua hiyo V8. Hata hiyo siku wakienda kwa hiyo mission ya na Officer Charles aliwapita Ibrahim, aliwapita akiwapepea akiwaambia good luck, akienda akiwa na hiyo V8, na ndio yenye Njagi pia aligusa, na yeye akaangalia Dev, Dev akacheka tu chini. Dev hakumwangalia, waangalia na yeye eye to eye contact. Dev aliangalia chini and then yeye Ibrahim akabaki amenyamaza. Ndio baadaye Ibrahim akamshika nani? Akamshika nani Njagi mkono ili Njagi asiendelee kubobokwa. Hiyo ni ya pili hiyo. Ya tatu, vile walikuwa wanampeleka Njagi kwa hospitali. Si mliona Dev aliweka hiyo video what happened kwa msitu. Vile hao maaskari walikuwa wana argue, wakiargue na Dev, leta pesa, leta pesa, nini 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 nini. Body language, Ibrahim was smiling. What is good about smiling pale? Ni nini ya kufurahisha pale? Ikiwa vile unaona hawa watu vile wanaenda wataumizana hapa. Yani walikuwa wana behave, hata ukichukua mtoto mdogo umwambie kwa hii video kulikuwa na goons hapa na kulikuwa na maofisa, lakini ofisa wako wamevaa nguo na, lakini sasa nataka katika ukiangalia hao watu wanne, niambie goon ni nani na ofisa ni nani? Watoto watachagua hao magoons because watachagua hao maofisa kwa sababu the way they were behaving ni criminal kabisa, hata mtoto ataona. Alikuwa anacheka, Ibrahim alikuwa anacheka pale kwa gari wakati Dev, alafu Officer Fred akasema toa hii itatuleta shida. Dev aliinsist kuendelea kuweka. Ibrahim was laughing. Hiyo part ya wale wakiitisha pesa, leta pesa, leta pesa, alifika kwa kucheka. Kama alikuwa ni mtu alikuwa hakukuwa na mpango mbaya, Ama alikuwa disappointed na wale ofisa, alifaa kuweka facial ya kukasirika na aongee kitu kama vile walinidisappoint sana nini nini, kitu kama hiyo, but instead alikuwa anacheka, alikuwa na smile. Kumbukeni ile kicheko alicheka hiyo siku ya kwanza alikuja kwa studio akiambia Dev, akiambia Officer Charles, you are ready to die for this one. Akaanza kucheka kicheko ya kuchekelelea ile ya kapuni ile. So sioni hizi vitu zote zikiwa zinaweza kumfanya Ibrahim tumwamini kama alikujia kwa njia mzuri. He has to prove us wrong and he has to work hard ndio tumwamini. Lakini hapa Chorea anatry kumsafishia jina. Hiyo ndio kitu tunajua. So watu wangu, kindly endelea kuombea Dev, endelea kuombea hii familia yake pia, na pia tuendelee kuombeana na tuendelee kuwaombea kabisa kabisa, na Officer Charles pia wasimuone hata kidogo, wasimpate hata kidogo, kibaya kisimkutane. Tuendelee kumwombea kwa sababu hawa wakina nani, Chorea anasema akimpata Charles ataona atakipatapata. Tuzidi kumwombea wasimfikie, na tuzidi kuombea Mama Dev wasimfikie, na tuzidi kuombea Dev awe na amani, apate mambo yake vizuri na Mungu amlinde. Na pia mimi nawaambia Mungu awalinde, na nawaombea Mungu azidi kuwalinda na awalindie watoto wenu, familia zenu, kazi zenu, yani awalindie mipango yenu ambayo mnapanga ifaulu. Katika jina la Yesu Kristo tushinde salama, na Mungu awalinde, azidi kuwalinda, na nawapenda kabisa. Like video, comment hapo kenye umefikiria, tusalimiane, tutume maombi hapo chini, na tuzidi kuinuana, tuzidi kuombeana. Mshinde salama.